Mwaka huu nikwambieni, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, ndiyo tunazika. Mwaka huu chama cha CUF tunakizika. Sote tushiriki kikamilifu katika kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi kwa mara ya mwisho, maana huko mbele ya safari itakuwa tena tunaendelea tu, hawana nguvu tena. Wanakuja hapa wanasema, wanasimama hapa mbele wanaume wenzao, wanaambia oh, sisi hatungojei kupewa, sisi hatungojei kupewa, sisi tutachukua tu, mtutaletea serikali, mtaileta Mtendeni. Serikali CCM ikachukua serikali ipeleke Mtendeni kwa wasonga halua, maana Mtendeni kuna songa halua, hiyo serikali itakaa wapi pale? Serikali hii itabaki katika mikono ya Chama cha Mapinduzi 2015, 2020 na 25. Wao wanasema hawangojei kupewa, wanataka kufanya fujo, wanataka kuvuruga nchi, ndio nia yao. Tunawaambia ole wao, ole wao, watuletee vurugu nchini, watuletee fujo, watuletee uvunjifu wa amani. Ole wao. Wasisahau vyombo vya dola vipo, vitawashughulikia. Vyombo vya dola vipo, vitawashughulikia. Uamsho uko wapi sasa hivi? Uamsho kama wanaweza wajaribu tena. Dr. Salmini alisema, mkisikiza hotuba zake kila asubuhi, anasema dola haichezewi, dola haichezewi, wajaribu kuichezea dola. Wenzao sasa hivi wako bara kule wanaingia ndooni, na wale wengine watakutuletea fujo na kutuvunjia amani ya nchi hii, watakiona cha mtema kuni. Dr. Salmini anasema dola haichezewi, zinazochezewa ndevu. Sasa wao watabakia kuchezea na ndevu, lakini hawezi kuchezea dola hata siku moja. Kwa hivyo hatutakubali kuruhusu watu kuivuruga nchi yetu. Wenyewe tunaishi kwa amani, hatuna wasiwasi. Hatuwezi kuwaruhusu watu kufanya vurugu kwa sababu ya tamaa zao binafsi. Kama hushindi kwa njia ya demokrasia ndio hushindi.
Ndio wananchi hawataki. Sasa hivi wamebakia kuropokwa tu. Oh, kama mimi sikuruhusiwa kufanya mkutano, mimi nitakuwa kwanza kupigwa bomu. Wewe bomu unalijua? Kuna wengine wanasema hivyo hivyo, mimi nitapigwa risasi, nikipigwa bati tu anakimbia. Ndugu zanguni, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kushinda kwa sababu kina ridhaa za wananchi, kwa sababu kinatekeleza ilani, kinawahudumia wananchi, kinahudumia jamii. Hakuna sababu yoyote wananchi kukataa Chama cha Mapinduzi.
Kabisa.
Na mara hii nikwambieni,
Sema baba
tunaifanya kazi Pemba. Tunaifanya kazi Pemba, na Pemba mara hii tutapata majimbo. Wananchi wa Pemba washachoka kudanganywa, wanatuambia mimi ninangojea nifunge baraza nielekee Pemba sasa nikaifanye kazi.
Fanye kazi wakuone baba tutashinda tu.
Na kule tunawabana mbavu kule. Hamadi Rashid yupo, Balozi Idi yupo, wanakiona cha mtema kuni. Sasa wasiwasi umewajaa. Inakuwaje Balozi Idi anakuja Pemba kila siku? Nitakwenda.
Hawakujui nafasi yako.
Kwanza wananiita mwenyewe. Alafu mimi kiongozi wa kitaifa, na haki ya kufanya kazi Unguja, na haki ya kufanya kazi Pemba.
Kabisa. Hasa kule Pemba na Dungi.
Na sehemu nyingine unaniita mwenyewe wenyewe, balozi njoo uchukue kadi hizi. Tayari kuna vikapu vya kadi vinaningojea. Wanasema wamechoka kudanganywa. Ndio yale aliyozungumza Tambwe Hiza. Mara hii tutapata serikali, haipo. 2000 tutapata serikali, haipo. 2005 tutapata serikali, haipo. Hiyo serikali gani hiyo?